Thank you. Welcome to Simeon Update 254. I hope you are doing well, guys. Malindi also is fine. Welcome. But if you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you. Today I want to talk about housing. The one William Ruto come up with, ambayo haikuwa kwa manifesto yake. Manifesto ya William Ruto ilikuwa bottom up, bottom up. Tutatenga, tutaweka, tutafanya, tutatoa, tutaweka. Those are the manifesto of William Samoei Ruto. Mama mboga ainuliwe, mtu wa bodaboda, mtu wa yule wa mkokoteni, mtu wa huyu, mtu wa ile. Those are the manifesto of William Ruto, not building the house, not paying MPs, not buying MPs from Azimio's camp. William Samoei Ruto is a good man, but kuna mahali anaenda vibaya, lazima tumrekebishe. William Ruto cannot tell you he is going to build you the house. How? How William Ruto will build you the house? Ask yourself. How William Ruto will build you the house, surely? Let's take, for example, high work, for example, these are our members for parliament who have their homes. Not all people stay in Nairobi. Not all people stay in Nairobi. Not all people stay in Nairobi. Atakudeduct aje? Anakudeduct aje? Anajenga, anakujengea nyumba Nairobi. Atakudeduct aje? Aje? Haingiliani. It is not making sense at all. Kila mtu wako na kwao, kila mtu wako na nyumba. Let's take for example me, I myself. Niseme mi ni MP mara nini, no. Will I leave my home? Unakuja unanijengea nyumba Nairobi na mimi nakaa Malindi, mara nakaa, ama nakaa Kisumu, ama nakaa Kikuyuni, unanijengea nyumba Nairobi, mimi niende niishi Nairobi. Is not making sense. You deduct my money, you are going to build someone house. The person who was not even requested for the house. This is what William Ruto angefanya. Hizi pesa unataka kujenga nayo, unataka kujengea nayo nyumba, weka kwa subsidies. Kwa nini ulitoa Uhuru's subsidies ukaweka yako? You cannot, Kenya is bigger than one person. You cannot rule, you cannot do this. You cannot do this. It's so much very, very unfortunate and very difficult that you ignore all what you promise watu wa chini. Sahi umesema you are going to build them the house. They don't have food. If someone give you house, very nice house, yes. For example, uko na watoto wa sita, amekujengea nyumba. Yes, ulipe rent, unalipa kidogo. Alafu amekuweka hapo. This person doesn't know that utakula nini, utavaa nini, utatembea aje, utapata pesa aje, ama kupea nyumba. You cannot Eat the house. William Ruto should think about that. William Ruto angefanya hivi. Kwanza angeinua hao mama mboga alikuwa anaongelelea, au mtu wa boda boda alikuwa anaongelelea. Sasa to make it so much painful, hawa mtu wa boda boda, you want to collect tax from them. Mtu wa mama mboga anauza mchicha ya 10 bob, anauza mchicha 10 bob, alafu unakuja jioni jamani, na huyu mama ana watoto anapeleka shule, hiyo ndio pesa atanunua nao unga, hiyo ndio pesa atanunua nayo nguo, hiyo ndio pesa atalipa nayo rent, hiyo ndio pesa sijui niseme nini. It is very unfortunate. Cannot happen. What's wrong? Hata kama mnalipa deni ya China, hailipwi hivi. When marehemu Kibaki get into the power, hata hiyo wakati Kenya ilikuwa na deni, but vitu zilikuwa, even though siku enjoy, but vitu zilikuwa somehow smart. Yeah. So William Ruto should base on what he promised Kenyans, not building their houses. I condemn that. But William Ruto ni mjanja. This is what William Ruto will do. Nilisikia Gachagua naye alisema UDA will rule for 400 years. Where? No, no, no. This is what William Ruto will do. Acha haya mambo mengi. Ni Wakenya ni unga ni muhimu. Aache hii mambo mengi. A drop to your price of unga. Hizi pesa anatumia hata alipe huyu, anunue MPs, alipe huyu, alipe huko, alipe huko. Hizo pesa, my friend, weka kwa unga. Weka tu pale kwa unga. Alafu ukishaweka pale kwa unga, hao wananchi wa kawaida utanyamaza, utaona. I promise you. Otherwise, that's my advice to Mr. President William Ruto. Thank you, and let's meet to the next video.